Kitabu cha Isaya mlango wa kwanza, kichwa cha somo la leo kinasema, kutengeneza na Bwana. Unaweza kusema jinsi ya kutengeneza na Bwana. Kutengeneza ni kama kurekebisha yaliyokuwa yameharibika, si ndio maana yake? Kwa hiyo tutaona hoja kubwa ni mambo yaliyoharibika, halafu Mungu anatoa jinsi ya kutengeneza pamoja naye. Leo ndo tunaanza mlango wa kwanza na kitabu cha Isaya kina jumla ya milango iko 66. Kwa kama tulivyosema tutakaa humo kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, na kuomba tuanze wote kama tulivyomaliza kitabu cha Kutoka pamoja tukaanza hiki, basi tuweze kuanza hiki na kuendelea nacho mpaka tukimaliza tukajifunze. Ni mapenzi ya Mungu. Tumetoka kusoma kwenye Yeremia kama mnakumbuka. Yeremia 9:23-24. Anasema kama unataka kujisifu, kama unataka kujiona kwamba kuna kitu chenye sifa katika maisha yako, kitokane na kwamba unamjua Mungu na unajua maelekezo yake na sheria zake. Ndicho kipimo cha kujisifu. Na huwezi kumjua Mungu bila kusoma neno la Mungu. Katika vitabu ambavyo ni kama havijulikani, Biblia kwa kweli haijulikani. Wakristo hawajui Biblia kwa kweli. Hilo ni uwezo ukajiuliza mara mbili mbili. Lakini ukifika kwenye vitabu kama vitabu vya Isaya, kitabu cha Isaya kama utangulizi tu, kama nilivyosema kina sura ziko 66, milango 66. Kina hoja nyingi nyingi, kina tunaweza kusema ni dhima au kimelenga vitu vingi tofauti na baadhi ya vitabu. Kwa mfano, ukijua kitabu kama cha Daniel, kitabu kama cha Daniel ni unabii wa siku za mwisho kwa sehemu kubwa, na historia mambo yanapata kina Daniel ambayo hayajapitwa na wakati, yapo neno la Mungu halipitwi na wakati. Kitabu kama cha Yeremia unakuta labda kinaongelea makemeo, Mungu anavyokemea. Mtumishi kama ukitaka unaweza kuhamia pale kusudi uweze makemeo. Kitabu kama cha vitabu kadhaa, lakini kitabu cha Isaya ukiangalia kwenye milango 66 kwa tunaipitia moja baada ya mwingine. Kwa mfano kina habari za, ndicho kitabu ambacho kiliongelea kwa wingi habari za kuja kwa Yesu Kristo. Na kama ilivyo neno katika kitabu cha Nabii Isaya. Kwa hiyo habari za Yesu Kristo zimeelezwa hata kabla hajaja. Na mateso ya Yesu Kristo mlango wa 53 kwa mfano. Kwa hiyo ni kitabu cha kujifunza. Biblia nzima ni muhimu sana kujifunza. Hakuna jinsi huwezi kuacha kusema hivyo. Lakini mbali na unabii kuhusu ujio wa Yesu Kristo wa kwanza, lakini naongelea habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Milango ya mwisho mwisho kwa mfano mlango wa 50, wa 63, mlango wa 60, mlango wa yote ile inaongelea jinsi Yesu Kristo atakavyorudi mara ya pili. Kwa mfano mlango wa 7 anaongelea mara ya kwanza Yesu Kristo atakavyozaliwa na nini. Kwa hiyo tunaongelea vitu ambavyo viko nje ya haya mambo tuliyozoea kuyasikia, baraka, upendo, sijini mambo mazito ambayo hayaongelewi makanisani, yamo kwenye kitabu hiki cha Isaya. Kuna kwa mfano kuna dhima au kuna thimu au hoja ya kutengeneza na Bwana. Kuna habari za Mungu akiwa anakemea kemea madhambi mbalimbali. Kwa mfano mlango huu wa kwanza ni habari za makemeo na jinsi ya kutengeneza na Mungu. Hilo ni somo muhimu sana. Usitamani kwenda kanisani ambapo wanaenda kuambia jinsi unavyoenda kubarikiwa. Baraka haziji kama hatujatengeneza na Mungu wetu. Ni mara mia tufundishwe namna ya kutengeneza na Mungu, halafu hizo baraka ndo zije. Kwa mfano kuna jinsi Mungu anaongea na kutia watu moyo. Jinsi mtu aliyevunjika moyo. Maisha tunayoishi yamejawa na kuvunjika moyo. Kuna leo hii kukuta watoto wanaojilea wametelekezwa na wazazi sio kitu cha ajabu kabisa. Kukuta wazazi waliotelekezwa na watoto sio kitu cha ajabu. Kukuta mume ametelekezwa na mke, mke ametelekezwa na mume, kukuta mtu tu amekatishwa tamaa katika maisha ni kitu, yani watu hawana mshipa wa aibu tena. Sasa inabidi tumwangukie Mungu wetu wetu. Kwa hiyo kuna habari nyingi tu za jinsi ya kutia mtu moyo aliyevunjika moyo. Kuna habari za Mungu atakavyowaokoa wacha Mungu wake. Wacha Mungu wake. Vile vile na Mungu atakavyohukumu wanaompinga. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mlango mmoja unaweza kujikuta labda tunakutana na siku za habari za unabii wa siku za mwisho, habari za labda kutengeneza na Mungu. Ni kitabu ambacho kina reflect maisha yetu katika upana wake wote. Kwa hiyo naomba tuwe na matumaini makubwa sana katika kujifunza na tusikose. Ukitaka kujifunza neno la Mungu. Hivi kwani usikose? Kwani ukose? Kwa mfano ikitokea labda mtu labda unaumwa, labda umesafiri au una kazi au na nini, lakini weka bidii kwa kadri inavyowezekana. Fanya kama Daniel. Daniel Biblia inasema aliazimia moyoni mwake kwamba hatajichafua kwa chakula cha mfalme. Ni kuazimia moyoni kwamba bana mimi siku tutakapokuwa tumekusanyika katika kujifunza neno la Mungu katika ibada sitakosa, nitakuwepo pale. Na Mungu atakusikia. Kama ilikuwa ni maumivu ya kichwa ya kuzuia kuja, anayaondoa kwa sababu tayari anajua nia yako iko pamoja naye. Amin. Kwa hiyo lazima tujifunze mambo. Sasa tuko tunaangalia taswira pana ya kitabu cha Isaya. Wale wanaitwa Isaya, Yeremia, Ezekiel, hata wengine wanaweka na Daniel, naitwa vitabu vya manabii wakuu. Kwa sababu wanaandika mambo mengi sana. Vitabu vyao vina sura kama 40, 50 mpaka 60 na kitu. Ni vingi na mambo mengi. Kwa hiyo wanaitwa manabii wakuu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vile ni kitabu cha kwanza katika kitabu cha manabii wakuu. Sasa twende katika hoja ile. Tumeona ujumbe mkubwa wa humu ni wa leo ni kutengeneza na Mungu. Jinsi ya kutengeneza na Mungu. Kwa kweli nakuomba wewe. Wakati mwingine kabla hajatukuta au kabla hatujaguswa vizuri na Mungu, unaweza usione maana ya kutengeneza na Mungu. Kwanza ni nini? Hivi mtu kama hujachukizwa na dhambi yako na maisha yako labda asiyompendeza Mungu, utakuwa unavutwa na nini katika habari za kutengeneza na Mungu? Lakini tunapoendelea kusikia sauti ya Mungu, tukasikia utakatifu wa Mungu na malengo ya Mungu, ndipo sasa tunaweza tukapata hata moyo wa kutengeneza. Hivi hujawahi kukutana na mtu akakukosea bado ukamwona halimgusi, wewe unaumia alafu yeye kama anapita tu. Inaumiza sana. Yule mtu ambaye ungetegemea, mtu anaenda kufanyia kitu kibaya, mtu anaweza ukamwazima kita kaja amekivunja afa akakupa hana hata maumivu. Ulishakutana na hiyo hali? Ndicho tunachomfanya Mungu wakati mwingine. Kwa hiyo lazima tuwe pia na shauku na mvuto na mvutano wa ndani wa jinsi ya kukaa vizuri na Mungu wetu, jinsi ya kutengeneza na Mungu. Tunamkosea Mungu pakubwa. Tunamkosea Mungu katika mawazo, katika maneno, katika mienendo, katika vitu vingi, lakini ni katika yeye peke yake tunaweza kuoshwa na kutakaswa. Melala. Mesinzia. Haya, tutaendelea. Hoja ya kwanza inaanza na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Leo mistari kwa 31 ni mingi kwa kweli na vitu vitu. Vingine tutaviacha, tutakutana navyo huko mbele kwenye kitabu cha Isaya au sehemu nyingine. Lakini tutagusa sehemu kubwa. Hatutatoka bila kuelewa makusudi ya Mungu katika mlango wa kwanza kitabu cha Isaya. Hoja ya kwanza inasema malalamiko ya Bwana. Mungu analalamika. Kwa mfano kama ni mtoto, usisubiri mzazi wako akulalamikie. Kama ni mke, usisubiri mume wako akulalamikie. Matokeo yatakayotokea sio mazuri. Usisubiri kama ni mume, usisubiri mke wako akulalamikia. Lakini anayelalamika hapa ni Mungu. Na Mungu anapolalamika analalamika katika haki. Unajua kuna watu wanaweza kukulalamikia nje ya haki kabisa. Hana haki analalamika. Lakini anayelalamika ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye haki. Hem, tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tutakuwa tunaenda. Kwa hiyo tunaanza na hoja ya kwanza, Mungu anapolalamika. Anapolalamika ndipo sasa itakuja kuletea kupelekea sababu na jinsi ya kutengeneza na Mungu. Unaweza kusema ninatengeneza na nini na Mungu wangu? Mimi sijui kilicho katika moyo wako, lakini tumeitwa kila siku, kila itwapo leo kutengeneza na Mungu. Na kutengeneza na Mungu sio kwenda ukapiga magoti ukaimba ukasali sijui sala moja viwili tatu na wakati mwingine wengine hawafanya. Hapana. Ni jambo pana zaidi ya hilo. Ni mienendo, ni kwanza kutengeneza kwanza kwa Mungu. Ukitaka kujua kama mtu aliyekuwa amekukosea yuko anaenda vizuri, umuone akiwa anakusikiliza ukiwa unapolalamika. Ukaona anaguswa. Kwa hiyo kutengeneza kwetu na Mungu kunaanza kwa kusikia kauli yake, maneno yake, wakati mwingine malalamiko yake. Mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amosi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu na siku za Uzia na Yotham na Ahazia na Hezekia wafalme wa Yuda. Hawa ni wafalme wanne waliokuwa wanatawala ule ufalme wa ulioachwa na mfalme Daudi na Sauli wa kusini wa Yuda, uliogawanyika, ambao ndio ufalme uliokuwa mwema mbele za Mungu. Ni ufalme wa kina Sulemani na nini, ufalme wa Yuda. Kulikuwa kuna ufalme wa Israeli ambao ulichukuliwa na watu waovu wa kina Yeroboam na nini na nini. Sasa huu ulikuwa ni wafalme wanne Tofauti. Anatoka mmoja alianza mfalme Uzia, akaja Yotham, akaja Ahazi na Hezekia. Hao wafalme wengi ni wafalme wazuri. Ukimtoa huyu Ahazi, hao wengine walimpendeza Mungu. Sasa yani ni kama utambulisho wa lini Isaya alifanya kazi yake. Neno la Mungu halina mipaka, lakini ni wakati hawa wafalme wanne wakiwa wanatawala. Anatoka mmoja na kuja mwingine, Isaya bado anaendelea kuongea. Ndio sababu anaongea milango 66 ni mingi. Wafalme wote wanne. Anasema hivi, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Anasema nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Je, hapo Mungu halalamiki? Mtu katika maisha yetu ya kila siku Mungu hatumwasi. Leo ngoja niwaambieni, leo dunia imemwasi Mungu. Imejawa na upendo feki, imejawa na maneno ya Ukristo feki feki, lakini haiwezi kasikia maneno ya Mungu. Huo ndio ukweli mtu. Sasa Mungu anaendelea kulalamika, anasema nimewalisha. Leo hii dunia ina mafanikio makubwa sana. Haya mafanikio hayajatokana na wanasayansi. Imetokana na Mungu mwenyewe aliyeachilia. Watu zamani watu wangeweza kutoka hapa tuko Dar es Salaam akatembea kwa miguu mpaka sehemu kama Morogoro, Dodoma, akaikatiza Tanzania. Lakini leo hii watu kutoka kilomita moja tu mtu anapanda bajaji, anapanda pikipiki, anafanya nini? Ni mafanikio yako kwenye uso wa dunia. Mungu katuletea vitu vizuri, lakini Mungu anasema watu hawa wameniasi. Pamoja na kwamba ni wabariki. Leo hii mtu kumkuta ana nguo anaweza kabadilisha nguo mara 5, 6, 7, 8. Zamani mtu alikuwa na nguo kwenye Biblia, hata hawa kina Musa ana nguo moja ndio shuka lake ya kulalia. Ndio sio? Hawa anajifunika nani ya wanyama, ngozi za wanyama. Tena wanyama wengine wadogo. Sijui kama paka walikuwa na, lakini mbuzi. Lakini leo mtu anaweza kabadilisha shuka. Sasa haya mahubiri ya Isaya, malalamiko ya Mungu. Tunaweza tukaamua tusisikilize kama makanisa yanavyoamua yasisikilize, yakachagua tu sehemu anaposifiwa sifiwa. Lakini itakuwa haitusaidii chochote. Hatuna tunachofaidi nacho. Kuto kumsikiliza Mungu akilalamika. Mungu analalamika, anasema mstari wa 3 anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Israeli tushathibitisha kwa maandiko kwenye Agano Jipya ni watu waliookoka, watu wa kanisani. Au mtu yeyote anayejiita kwa jina la Yesu Kristo, huyo ndo Israeli kwa jinsi ya rohoni. Anasema ng'ombe ananafua, ng'ombe anamheshimu sana bosi wake. Yule anayemlisha. Hivi unajua yule mlisha ng'ombe, yule mchungaji, ng'ombe unaweza ukawa wewe baba una ng'ombe. Yule anayemlisha anamkatia majani kwa hawa mjini. Ukajikuta ng'ombe anamjua yeye, hajui kwamba wewe bosi ndo yeye ng'ombe ni wa kwako, si ndio? Anaona yule anayemtendea mema. Leo hii kuna watoto wadogo unakuta anampenda dada wa kazi kuliko mama yake. Ana na haki ndio sio? Ana haki kwa sababu hamuoni. Nasikia mama labda yuko Dodoma, si ameenda nini, ameenda mtoto analelewa na dada wa kazi. Lazima awe ndo mama yake. Japo wengine nasikia hapo wanauana na wanawaua. Kwani wakina mama si hawaui watoto wao wenyewe? Kwa hiyo tunachokuona ni kwamba wanyama hata watoto wachanga hawawezi wakawakaidi wale wanaowatendea, wanawajua. Lakini anasema watu wangu. Leo hii ukitafuta mashoga, watu wachafu wachafu, vitu vingi vichafu vinatoka katikati ya Ukristo. Tutaendelea kusema haya maneno. Haya maneno ni makali sana. Mnataka niwahubiri nini sasa kwenye Isaya mlango wa kwanza? Sina mengine. Ndio haya. Nafikiri mnayakubali au hamyakubali? Ndio yako kwenye kitabu hiki. Kuna mistari mizuri baadaye tutakuja kuiona. Na hii ni mizuri pia. Kwa hiyo Mungu analalamika. Na anaendelea anasema mstari wa 4 anasema ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5 anasema mbona mstari wa 5 uko tofauti ulioandikwa hapo hana maana hii. Anasema mstari wa 5 hapa amesema, ngoja nifanye masahisho. Anasema mbona mnataka kupigwa hata sasa hata mkazidi kuasi? Hajasema hicho.
Ukisoma kwenye King James anachosema, anasema je, kuna faida gani niendelee tena kuwachapa chapa? Ni kama mtoto mzazi kwa kawaida huwa anamchapa mtoto anayekosea, ndio sio? Mzazi mzuri. Anasema usimwe mtoto mapigo, anasema asiyemchapa mtoto wake anamchukia. Usimwe mtoto mapigo, kimpiga kwa fimbo hata kufa na nini. Lakini mtoto akifika sehemu fulani akawa hasikii chochote, unafika sehemu fulani humfanyi chochote. Ndicho Mungu anasema. Je, kuna haja gani ya kuendelea sasa kama kuwarudi na kuwarudisha, kwa sababu mmepitiliza sasa. Ndicho anasema kwenye ule mlango wa 5. Mstari wa 5, sio mlango wa 5, mstari wa 5. Anasema mbona mnataka kupigwa? Hajasema, anataka kusema kwamba je, kuna haja gani niendelee kuwarudi? Yaani mmepitiliza, mmepita mipaka nyewe watu. Kuna haja kuacha. Unajua kwa kawaida mtu akiwa mkosefu, mtu anakukosea. Labda wewe ni baba, mwanaume una mke wako. Una mamlaka ya kumuongoza na kumwambia hivi hiki sicho, hiki ndicho. Au mke vile vile hata kama sio hana mamlaka juu ya mmewe, lakini baada na haki ya kumwambia vitu ambavyo havitaki kwa utaratibu. Lakini inafika sehemu fulani unakuwa husemi tena kwa sababu hageuki, habadiliki. Ndicho Mungu anachotaka kusema. Mungu yuko analalamika. Unaweza kusema sasa ni nini? Jamani, ngoja nikwambie. Mlango wa kwanza kusoma vizuri ni taswira ya taifa na dunia ya leo. Watu ni kama zile amri za Mungu, hofu ya Mungu, maelekezo ya Mungu yamekaa pembeni, watu wanafanya sawasawa na nafsi zao zinavyowatuma. Na wanaenda makanisani wanafanya vile vile. Ile hofu ya Mungu, aibu. Na Mungu alikuwa ameweka aibu katika mwili wa mwanadamu kwamba ukitembea ukiwa hujajifunika vizuri, hasa ukiwa mtu wa kike. Yaani unaona aibu. Saa hizi hiyo hali imeondoka, mtu anavokuwa karibu uchi uchi ndivyo anavyojisikia, anatamani aende kaone zaidi. Ndio sababu anawahisha na siku hizi wanatuma na video kwenye mtandao. Ndio sio. Hiyo dunia Mungu ataacha. Mungu, wewe mwanadamu na mimi, ukizidiwa nguvu na mtu unaweza ukatulia usiseme. Lakini Mungu hawezi akaacha kusema. Kwa sababu ana nguvu. Tuko wote. Ndio yako. Mungu ndio anasema kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Anasema mstari ule wa 6 anasema tangu anaanza kueleza, anasema ni kama anasema mstari wa 6 anasema tangu mwanzo wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwa zongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imetelekezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imeangamizwa na wageni. Hapa kuna mambo mengi kwa sababu mlango una mistari 31. Huwezi kugusa vitu vyote kwa undani unaotakiwa. Lakini kwa ufupi anasema nikiwaangalia leo hii Mungu akituona tunapozidiwa na dhambi, anasema ni kama mtu mwenye vidonda, mtu mgonjwa. By the way, maisha ya dhambi ya kumwasi Mungu ni aina ya ugonjwa katika ulimwengu wa roho. Ndio sio? Tunapokuwa tumesimama thabiti mbele za Mungu, Mungu anatuona ni wazima. Anasema sasa vidonda vyenu vina usaha na nini, mnanuka. Baadaye atakuja akasema, njoni tusemezane, tutengeneze pamoja. Mungu hapendezwi kubaki tukiwa hivi. Lakini sivyo watu wanachotaka. Sicho makanisa yanachowahubiri. Sicho watu wakikutana katika makanisa wanasifiana, wakishamaliza kusifiana wanapeana sadaka, wakishamaliza wanaenda kwa maneno ya kujisifu na ya uzuri na upendo na vya feki, lakini hawawezi wakagusa hivi vidonda ambavyo viko kwenye kitabu cha Isaya kwa mfano. Jamani, Mungu wetu mnataka tuendeje naye? Tukipata shida tunapiga simu tunampigia Mungu magoti tunamwomba. Sasa kwa nini anasema tena anaeleza kabisa Tutaona kwenye kipengele kinachofuata. Anaeleza anasema sasa kwa sababu mimi naongea na ninyi hamsikii na mimi mkilia nitakuwa siwasikilizi. Na waambieni tunaingia katika nyakati, na hata zipo hizo nyakati sasa ambapo sala yako Mungu atakuwa haisikilizi kwa sababu na sisi tumechagua kutokumsikiliza. Lakini tukitengeneza naye. Hivi unajua ukiwa mcha Mungu, ukiwa msikivu wa Mungu, Mungu akisema ukapendezwa neno lake, ukimuomba kitu kimoja Mungu anaweza kukupa vitu vitano. Unamuomba wakati mwingine Mungu anakupa bila hata kumuomba.
Sulemani alimuomba Mungu kitu kimoja, akamuomba hekima. Alipomuona moyo wa Sulemani wakati Sulemani alikuwa vizuri. Akasema okay, umeomba hekima, hekima nakupa, juu yake nakupa na utajiri, juu yake nakupa na maisha marefu, ulikuwa hujaomba hivyo vyote nakupa. Lakini vyote vinatokana na kumsikia Mungu. Anasema nchi yenu imekuwa ukiwa. Jamani, mnaweza kuyaona haya mambo. Leo hii kwa mfano ukienda katika mikoa mingine, kwa mfano nenda mkoa kama mkoa wa Kagera, nenda mkoa kama wa Kilimanjaro, utakuta watu majumba yanajengwa, yanafanywa, yanaachwa, yanakuwa makao makuu ya mapopo mapopo. Yamekuwa ukiwa. Na hiyo ni sehemu moja. Lakini nyakati zinakuja. Hata hapa mjini Dar es Salaam unaweza kwenda kwenye matukio tunapeleka injili unakuta majumba makubwa tu yapo hayana watu. Mungu ndiye ameandika. Ni hali ya watu kuondoka kwa Mungu wakainua vitu badala ya watu. Anasema miji yenu imekuwa ukiwa. Lakini taswira yake kubwa ni nyakati ambazo kutatokea vita. Leo hii nenda katika nchi kama Ukraine. Ukraine si ilikuwa na watu wenye utajiri wazungu wale, si ndio? Lakini unaamini unaniambia kwamba miji yao saizi sio ukiwa. Kwa sababu ya vita. Njaa inaweza kusababisha mji ukawa na ukiwa, watu wakakimbia wakaenda kutafuta maisha wakahama. Hivyo vitu vyote pia vinakuja, si vya ajabu sana kuvisema. Lakini vimeandikwa kwenye Biblia. Mimi wewe niambie, kama ungeniambia chagua cha kusema, ningesema vitu vizuri, lakini kwa sababu vilivyoandikwa kwenye Biblia ndivyo hivyo, siwezi nikaviacha kuvisema kwa sababu ndio vimejaa mle. Tutaendelea. Anaendelea mstari ule wa 8 anasema binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu. Kama Mungu anasema binti Sayuni ni taswira ya watu kwa ujumla. Mara nyingi anakuwa anamaanisha watu wa kike, lakini kwa ujumla ni watu. Binti Sayuni, binti Sayuni. Watu wa Mungu. Sayuni ni mji wa Mungu, ni mlima wa Mungu, ni sehemu ya utukufu wa Mungu. Na Kristo atakuja kutawala katika dunia hii miaka 1000 akitawala juu ya mlima Sayuni. Biblia inasema katika Yerusalemu. Ni milima hata kama sio milima mikubwa lakini ni viinuko ambavyo vinaashiria utawala wa Mungu. Anasema ameachwa ukiwa na utupu. Leo hii unaenda katika mataifa kama ya Ulaya. Nilikuwa naangalia nchi kwa mfano kama nchi ya Japani. Nchi ya Japani ilikuwa na mwaka 2009 walikuwa watu milioni 128. Saa hizi wamebaki watu 100 milioni 124 hivi. Sawa? Na wako wanaendelea kupungua, wanaendelea kuisha. Wanazeeka, hawazai, sijui wamepanga uzazi, sijui nini, ni vitu kama hivyo. Maendeleo Mungu anasema mtaendelea kuwa wakiwa. Ndio alichokiandika Mungu. Nani anaelewa maneno haya? Sio mimi, nani anaelewa Biblia? Mimi nitasoma nini? Anaendelea. Anasema mstari wa 9, lakini anasema hivi, sikiliza, huyu ndo wewe na mimi sasa tuliko hapa. Mstari wa 9 anasema hivi: kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana Gomora. Anasema hivi, Sodoma na Gomora ziliunguzwa. Ikabaki familia tena nusu familia ya Lutu na watu wengine watatu ndio waliokoka. Na mabinti zake wawili. Anasema kama Mungu asingefanya neema tu wote wangefutika kama Sodoma na Gomora, lakini amebakiza masalia. Leo hii unaweza kuenda kwenye makanisa 100 yanahubiri injili za siasa, injili za mafanikio za uongo, lakini Mungu akatafuta masalia kama hapa tukaanza kuhubiri kitabu kama hiki ambacho ni masalia, wengine hawawezi kukihubiri hicho kitabu. Lazima Mungu abakize watu. Ukipenda unaingizwa kwenye yale masalia. Ukisema sitaki naenda kwenye wale ambao wanapotea, Mungu anasema okay, naondoka nitafuta wengine. Watu wakikosa anasema anabadilisha mawe. Yohana Mbatizaji walitaka kumtishia tishia, akasema Ibrahim nani? Akasema mnasumbua Mungu ataleta mawe. Haya mawe yatabadilika wao watoto wa Ibrahim. Mungu anatafuta masalia. Je, mimi na wewe tuko tayari kuwa masalia wa Mungu anampendeza Mungu? Ndicho Mungu anachosema. Ndicho Mungu anachosema. Mungu ndicho Mungu anachosema. Hakuna hoja nyingi sana ningeweza kuzipitia humo kwenye vitabu vingine. Yoeli 2:23 Mungu anaongelea habari za masalia. Lakini naomba nisi twende sehemu moja tu, kitabu cha Warumi. Sehemu moja tu. Kusudi tukae kwenye Agano la Kale peke yake.
Tuguse na tuone kwamba ni vitu ambavyo viko kwenye Agano Jipya pia. Ni hoja Biblia maagano yote ni kwa ajili yetu na Agano la Kale pia maagano yote ni kwa ajili yao. Mstari wa 27 anasema Warumi 9:27 anasema hivi. Warumi 9:27 anasema hivi. Isaya wanamkuu Isaya. Agano Jipya anasema hivi. Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli, juu ya Wakristo ndo manake. Na kusema hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Mungu anasema kuna masalia, mabaki tu ndio watakaookolewa. Ndio taswira ya Mungu. Leo hii watu wanakuambia wote tunaenda kwa Mungu, sisi tuko nini, tushirikiane tukamwombe Mungu, sisi tuko. Mungu anasema hapana, wanaookolewa ni masalia. Ni kanuni ya Mungu, tuikubali mimi siipendi sana. Lakini sasa sina jinsi, Mungu ni mwenye nguvu, nitampinga. Ningetamani watu wote waokolewe. Lakini Mungu anasema wanaookolewa ni masalia. Tunaiona kwenye Agano Jipya, tunaiona kwenye mlango wa leo wa kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Na sehemu nyingi Hagai, sehemu nyingi anasema, lakini tuiache. Tuende katika hoja ya pili. Hoja ya pili inaanzia kuanzia mstari wa 10. Turudi katika Isaya pale tulikuwa tumetoka kidogo. Isaya 1 samahani. Mstari wa 10 anasema. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema hivi. Hoja ya pili inasema usipomtii usimpe sadaka yako. Mungu anasema hivi. Kama hutaki kunitii, hutaki kunisikia, hutaki kufuata maelekezo yangu na nini, basi sitaki hata uniletee na sadaka wala usiniombeombe, yani sitaki ule Ukristo wako kama hutaki kunipa moyo wako. Ndicho Mungu anachosema kwenye sehemu. Hasa akisisitiza zile sadaka. Ngoja nitangulie kusema. Ili kanisa mara nyingi sio kusema kwamba tuna hela nyingi, hapana, hatuna hela nyingi. Ni kujinyima kwa hapa na pale. Lakini sijawahi na sina mpango wa kuhubiri habari za sadaka mpaka nione kwamba watu wamempa Mungu moyo wao. Mungu anataka hizo sadaka ndiyo, lakini anasema kama hamjawa tayari kunisikia na kupendezwa na sheria yangu na amri zangu, basi msiniletee sadaka. Mhubiri anayetanguliza mbele sadaka wakati hajahakikisha kwamba watu wako tayari kumpa sadaka ya kwanza ya mtu ni nafsi yake, ni moyo wake. Pale tunapoimba twaa wangu moyo, twaa yangu macho, twaa nini, tumpe Mungu vitu vyetu. Watu wote tunaweza kuwa hatuna pesa, tukawa hatuna nini, lakini watu wote tuna moyo. Watu wote tuna macho, watu wote tuna mikono, tuna miguu, tuna mawazo. Hivyo Mungu anasema vile ambavyo watu wote wanavyo ndivyo ninavyovitaka. Hivyo ambavyo wanaweza kawa navyo au wasiwe navyo si vileti kwanza, naanza na hivyo ambavyo wote wanavyo, wasije wakasingizia kwamba hatukuwa na kitu cha kukupa. Nani amenielewa hapo? Hiyo ni Mungu yuko wazi kabisa. Ndiyo sababu hapendezwi. Tuende kwenye ile mstari wa kuanzia mstari wa 10. Tuko tunaangalia kingine anasema usipomtii usimpe sadaka. Utakuwa unapoteza muda. Anasema hivi. Lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Hapa haongei na Sodoma na Gomora. Hapa anaongea na taifa lake, lakini akiwaangalia anaona jina lao ni Sodoma. Ni kama vile kitoto kinaweza kukuudhi ukakuta mbwa wewe. Yaani sio mbwa, ni binadamu, lakini unakuta umempa cheo kama cha mbwa. Mungu anasema ninyi wa Kristo, watu wa taifa langu, lakini ninyi ni Sodoma alafu ni Gomora. Ngoja niwaambieni, leo hii maisha ya Ukristo, kuna makanisa yana sio karibu yote. Kama hatupingi hizo habari basi hatuzikatai kwa lugha nyingine. Hata kama makanisa sio mengi Tanzania ambayo yamefika hatua ya kufungisha watu mashoga, mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume akawafungisha ndoa, kama hawavikemei hata kama havifanyi, Mungu anasema mko upande huo huo. Hiyo ndo Sodoma, hiyo ndo Gomora, hiyo ndo maisha ya ushoga haya. Nani anaweza kusema kwamba hili somo halinitii moyo? Sasa haya nenda kamwambie Mungu kwa nini umeandika vitu ambavyo havitii moyo? Au mnataka nihubiri nini? Mimi nahubiri ambacho kimeandikwa. Na kwa bahati mbaya mlango wa pili pia nao ni Mungu analalamika. Na watatu. Nafuu inaanzia kwenye mlango wa 7 pale, wa 6. Wa 6, wa 7 pale. Anapotoa ujio, unabii wa ujio wa Yesu Kristo.
Lakini huku mwanzo ni Mungu analalamika, na mimi nakwambia kwa maisha ya Ukristo wa leo. Leo hii mienendo ya Wakristo ni michafu kuliko wapagani. Nani anaweza kapinga hiyo kauli? Uvaaji wa Wakristo na wapagani na Wahindu wanaoabudu tumbili na kuna watu wanaabudu mpaka nyoka. Mashariki huko unakuta wana sikukuu ya majoka kupaa hewani na nini mengine ya manguo ya kama taswira ya wamechora na nini na nini. Wanaabudu Mungu wao majoka. Lakini wanajifunika. Hawafanyi ushoga kiasi cha hivyo, wakifanya wanaofanya huko kwenye maficho yao. Leo hii wanafanyia kwenye madhabahu. Ndio maisha haya. Sasa Mungu anasema hivi, anasema nisikieni neno enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Anawasema watu wa taifa, watu wa Mungu. So leo makanisa ndio Sodoma na Gomora. Anasema hivi, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejawa na mafuta ya kafara ya kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala kondoo wala mbuzi mume. Mstari wa 11 unaishia pale. Hii ndicho anachosema na makanisa leo yamejaa sadaka. Unaweza kukuta kanisa moja lina sadaka mpaka 10 ndani ya siku moja. Na sio sadaka tu za fedha pekee yake, na vitu. Leo sijui wanaleta mazao, sijui wameleta mavipaji, sijui wameleta manini, leo wameleta nini, wameleta mayai, wameleta nini. Mungu anasema hivyo vitu sivitaki kama mtaki kusikia neno langu. Ngoja, ukitaka kujua kwamba Mungu anaongea na wewe leo na mimi ni kwamba na kuhakikishia miaka 700 kabla ya kuja Yesu Kristo ndo alikuwa anahubiri Isaya huyu. Neno la Mungu halizeeki. Yesu Kristo ni yule jana leo na hata milele. Sawa. Lakini maisha ya nyakati hizo kabla hata ya ujio wa Yesu na kuhakikishia kiwango cha dhambi cha leo ni mara 1000 kuliko wakati huo, lakini unaona Mungu anaongea kwa ukali. Angekuwa ananena upya, anaandika agano la tatu leo, angeandika maneno makali kuliko haya na kuhakikishia. Sasa tufanyeje? Na sisi tuwe kama wengine wote, tuache kusema maneno ya Mungu kwa sababu wote hawafanyi hivyo. Hapana. Na kuomba wewe. Hukuja hapa kwa bahati. Kwanza nikwambia hujajileta wewe. Umeletwa na Mungu. Hujajileta wewe. Unaweza ukajiondoa ndio, lakini ni Mungu aliyekuambia uje. Basi kama ni hivyo, Mungu akinena akishutumu kwenye mlango wa kwanza tusikie mashutumu yake na tuanze kwanza tuyafanye sehemu yetu, alafu tuyapeleke kwa watu wengine. Yapeleke kwa watoto wako, yapeleke kwa mkeo na mmeo, yapeleke kwa mtu yote ambaye yuko tayari kusikia. Kuna watu wengine anataka umuombee. Ukimwombea mwambie na maneno ya Mungu hivi. Anasema hayo mafuta mnaoniletea na nini na zawadi vya nini mimi kwanza sivitaki. Na hizo habari anasema sehemu nyingi kwenye kitabu. Nikasoma kitabu cha Amos. Sina muda wa kwenda kwenye, nilikuwa nimeandaa hiyo mistari yote lakini nikaangalia mistari ya ule ni 31 ni mingi. Lazima niende haraka tu angalau nimalize haya leo. Hatuhitaji kwenda kwenye Amos kuthibitisha Isaya. Isaya inajitosheza kujithibitisha yenyewe. Anasema mjapo, mstari wa 12, mbele zangu ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Kuzikanyaga nyua, nyua ni mipaka ya Mungu, ua wa Mungu. Yaani Mungu amesema hapa usipite, hapa usipite, wewe unaenda unakanyaga. Leo hii Wakristo tunakanyaga nyua za Mungu. Mungu ametukataza hiki, ametukataza hiki, lakini sisi tunaenda tutafanya. Kwa mfano, Mungu anasema wanawake wasihubiri madhabahuni. Leo watu wanawake wanahubiri madhabahuni. Si kuzikanyaga nyua za Mungu hizo. Sasa kama alikuwa anawabwekea hawa, kwa nini asiwabwekee Wakristo wa leo? Tena leo hii wana Biblia nzima ina vitabu 66, wakati huo walikuwa na vitabu vichache. Sauti neno la Mungu lilikuwa chache. Lakini Mungu anasema kwa nini mnazikanyaga nyua zangu? Anasema msilete tena, mstari wa 13, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Uvumba ni kama harufu nzuri. Leo hii hatutumii uvumba, ni agano la kale. Lakini leo hii tumegundua uvumba ni maombi ya watakatifu. Mungu anachukizwa na maombi ya Wakristo sasa hivi. Kweli kabisa. Mkristo akienda kuomba anaomba tamaa zake. Haombi sawa sana mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Hivi ukimwomba Mungu sawa sana mapenzi yake, unadhani Mungu ni mbaya hata kupa hata mapenzi yako? Weka kwanza mapenzi ya Mungu mbele, uone kama hata kupa mapenzi yako wewe. Uone. Mungu ni mwaminifu, sio kama mimi na wewe.
Anaendelea anasema sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa nana. Yani haya ni masherehe sherehe. Leo unakuta sijui kuna sherehe ya kupalizwa kwa Bikira Maria, sijui kuna sherehe sijui ya roho, sijui ya kuna masherehe sherehe mengi mengine mpaka ma Christmas na nini. Anasema hizo sherehe zote za kwa jina langu nazo sizitaki kwa sababu mioyo yenu imenikataa. Mnafanya tu sherehe kujifurahisha ninyi wenyewe. Leo hii nenda utakuta kuna mikutano ya dini, sijui kuna kusanyiko la siku 21, sijui siku ngapi, sijui tunakusanyika katika nini, sijui kuna maneno mengi. Mungu anasema hayo makusanyiko nayo siyataki. Mungu hana eneo analoacha bila kuligusa hivi. Anaendelea mstari wa 10 anasema nanyi mkunjuapo, tuko tunaangalia kipengele cha pili kinachosema usipomtii Mungu usimpe sadaka, usimpe maombi, usimfanyie makusanyiko, usimfanyie vitu vingine. Ni mara mia hivi mtu anayekuudhi ungetamani asiseme na wewe mkikutana, hata ukiwezekana msionane, si ndio? Je, mtu anayekuudhi ungetamani mkae mnaonana tu mnaongea ongea? Hapana, ungetamani akae kule na ukae huku. Sasa Mungu anachokisema ni kwamba msije kwenye makusanyiko, haya makusanyiko mnaokuja au mnakufanya mbele zangu, mngeacha na hizo sadaka msiniletee, mkae tu huko huko. Msije. Lakini bado watu hatuko tayari hata kufanya hivyo, bado tunamuudhi Mungu na kwenda mbele zake tena. Mungu anasema mtakapokuja mbele zangu mje basi kwa jinsi ninavyopendezwa mimi. Basi Mungu anaona zaidi kuliko mimi na wewe, ana ufahamu mkubwa. Anasema juu mstari wa 15 anasema mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naamu muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Anasema ni kwa sababu mmekuwa wachafu. Damu ni mfano tu wa jambo moja, lakini ni dhambi zote, mauaji, utoaji mimba, uchuki, ugomvi, vitu vyote hivyo mioyo ya wanadamu Biblia inasema imejaa damu pamoja na mikono yao. Anasema sasa hata mkiomba mkunjua mikono mkaomba sitawaangalia, sitawasikiliza. Leo hii nawaambia tumefika wakati ambapo maombi ya Wakristo hayasikilizwi na Mungu. Wanaenda kwa mashauri yao. Kwa sababu amesema yeye. Au mnataka mimi nihubiri nini? Tunaelewana? Tuwe wote. Watu tunaimba wimbo namba 71 kwenye kitabu. Mteteni Yesu, tumtetee Yesu. Maneno yake tuyathibitishe pamoja. Tuhubiri pamoja mimi na wewe. Macho yangu yakikuona yaone kwamba tuko pamoja na sio ya kwangu, na mimi nimepewa haya maneno, sio mimi niliyoandika. Sio mimi hata kidogo. Anaendelea mstari wa 16. Jiosheni, jitakaseni, ondo. Sasa ni jinsi ya kutengeneza na Mungu sasa. Ndio somo linapokuja kwamba Mungu tunamkosea mara nyingi, lakini utaratibu. Kitu cha kwanza anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Hatua ya kwanza kutengeneza Mungu ni kuacha kile kibaya tulichokuwa tunakifanya. Kitu cha kwanza. Yaani kama ulikuwa unafanya kitu unaacha. Kama ulikuwa umejawa na chuki, unakataa neno la Mungu, husomi neno la Mungu, anasema sasa acheni hiyo hatua. Hatua ya kwanza ni kuacha ule mwenendo wa kwanza. Na Mungu akiona una nia anakusaidia. Tunayaweza, Biblia inasema nayaweza yote katika anitia nguvu. Huwezi ukashindana na uovu wa dunia bila nguvu ya Yesu Kristo. Hatua kwanza ni kuacha. Hatua ya pili ni kuanza kujifunza kutenda kinyume sasa. Mara kwanza ni kuacha. Mara ya pili mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sasa baada ya kuacha yale mabaya, anza sasa kujifunza. Na ni kujifunza ni kuanza upya. Hivi unajua kuanza kusalimia watu vizuri ni kujifunza, wakati mwingine unakuta huwezi. Unakuwa kama mtoto unajifunza upya kusalimiana. Tujifunze. Kujifunza kusoma neno la Mungu na kulikubali ni kujifunza, unakuwa mgeni, unakuwa hujui. Baada ya hapo sasa kutengeneza Mungu, ukisha acha, ukajifunza kutenda mema na kutafuta haki na hukumu. Yale maneno ambayo makanisa hayataki, habari za hukumu hawataki. Bado kidogo, okay, muda bado. Anasema hivi, mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane asema Bwana. Sasa mkisha acha tukajifunza kutenda mema, anasema sasa ndipo muda wa kwenda kusemezana na Mungu. Leo hii watu wanataka kwenda kusemezana na Mungu, kujihudhurisha mbele za Mungu katika masherehe, katika mikutano ya dini, katika sijui semina makongamano sijui ya kuonekana kwa Roho Mtakatifu, wakati wamejawa na damu mikononi mwao. Anasema kwanza acheni, mkisha acha jifunza kutenda mema, mkishamaliza mje sasa tusemezane.
Je, tuko tayari kusemezana na Mungu? Mungu anakujua udhaifu wako na mimi. Mimi mwenyewe naenda kuhubiri sio kusema kwamba nimeweza, ninajikwaa nakosea mara nyingi, lakini moyo wangu natafuta nimpendeze Mungu. Kitu cha kwanza anzisha na nia. Weka nia ya kupita kumpendeza Mungu. Anza na nia tu peke yake. Mungu anaangalia nia sehemu kubwa. Mwelekeo wako uko wapi? Ndicho Mungu anachotaka. Anasema haya njooni tusemezane, anasema Bwana dhambi zenu zijapokuwa, huu ni mstari maarufu sana. Watu wengi wanaujua jua. Kama hujui basi jifunze kuwa nao. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mara nyingi bendera nyingi za mataifa, mara nyingi hapa bendera ya Tanzania sio nyekundu, lakini mataifa mengi yana bendera yenye rangi nyekundu. Lakini pia bendera kwa mfano wakiwa wanapita wale ma FFU wale, wakati kuna hatari wao wanainua bendera ya nyekundu. Ni alama ya damu, ya matatizo, ya vita. Bendera nyingi zilikuwa nyekundu zikionyesha hali ya hatari na dharura. Nasema dhambi yenu ingekuwa itakapokuwa dhambi zako na zangu ndugu zangu ni nyekundu kama bendera. Mna taarifa hiyo? Tuna dhambi nyekundu kama bendera. Unaweza kuangalia useme nimefanya ipi na ipi nimefanya. Mbona hii ni shaitubu lakini unatubu hii inakuja nyingine. Ni katika kumsikia Mungu kila siku. Kama vile tunavyomkosea Mungu kila siku, lazima tutengeneze na Mungu kila siku. Kuna watu wengine anakuambia anaweza kakaa mwaka wa sijui mwaka wa anaanza Januari ikifika mwezi wa sita ndio siku ya kwenda kitubio, amekuja padri anaenda anatoa kitubio anakuja kufanya mwezi wa 12 karibu na Christmas. Hiyo yote ni takataka tu, ni matapishi yale. Yule unayemnani unakuta ni shoga yeye mwenyewe huyo padri. Tuna jukumu la kwenda mbele za Kristo kila siku. Biblia inasema mwenye haki hujikwaa mara saba na kuinuka. Kwenye kitabu cha Mithali. Mungu anataka tutengeneze naye kila siku, kila muda. Hivi unajua hizi pumzi za Mungu zinavyoingia na kutoka kwenye kifua chako, kwenye mapafu yako, ndicho kipimo cha sisi tunavyotakiwa kuwa tunampumua Mungu. Ndio uhai Mungu wako na neno na makusudi yake. Ule kama unaweza ukapumua mwezi wa kwanza ukaja kupumua mwezi wa sita, basi fanya hivyo na toba zako na vitubio vyako. Hivi vyote ni uongo tu. Ni kujidanganya alafu unadhani kwa unamdanganya nani? Anajidanganya yeye mwenyewe, mwenye hasara ni yeye tu. Peke yake, hakuna mtu mwingine. Anasema hivi. Mungu anasema usishangae hata kama umemkosea Mungu kiasi gani. Unajua kuna wakati unaweza kumkosea Mungu ukajikuta mpaka ukasema hivi nina udugu na shetani. Labda mdogo wake na shetani. Mbona ni mchafu kiasi hiki? Mungu anakuambia hata kama umekosa kiasi gani, maadamu utakapoacha ukageuka ukaja, anasema njoo tusemezane. Mungu anataka kusemezana mimi na wewe. Na yeye. Mwambie leo usiku, mwambie Mungu sijui njia yangu niliyoipitia. Daudi alikuwa anasema mpaka anasema Mungu nisafishe na zile dhambi ni za ndani nisizojua vizuri kabisa. Dhambi nyingi zetu tulizo nazo ni zile tusizozijua. Kwa taarifa yako. Zile unazozijua ni za kuhesabu na vidole. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Leo hii watu wanataka kula mema ya nchi. Lakini anasema tutakula mema ya nchi. Unajua kuna watu ambao wanabarikiwa na shetani. Unakuta anajiuza kwa shetani. Kwa mfano hawa wana miziki. Sasa hivi wameshaanza sasa ndo wavaa sketi. Kuonyesha kabisa kwamba tayari ni mashoga ya kiume. Unakuta ana magari, ana nyumba, na sifa na kila kitu, lakini roho yake alishaiuza tayari, hana matumaini kabisa. Ni huko amebaki katika ule mwili wa kula nyama na kula kunywa pombe zake na nini, lakini tayari Biblia inasema roho yake imeshatangulia kwenye hukumu. Sasa kwa nini tuwe namna hii? Mungu anasema mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Yaani tukimtii Mungu tukakubali, nenda kasome neno la Mungu. Kalisikie. Wakati mwingine litakuchokonoa, wakati mwingine litakuwa halikufurahishi sana. Wakati nini, lakini ukakubali baadaye ukalitii. Mara nyingi wewe nakwambia hivi, unajua mara nyingi unapotii unatii kitu ambacho mara nyingi hakikupendezi. Kitu kinachokupendeza unahitaji kukitii. Kutii ni kule kufuata kile kitu ambacho usingependa ukifanye. Kwa mfano tuna jukumu la kutii mamlaka.
Kutii polisi, kutii mahakama, kutii serikali. Lakini mara nyingi vitu vyao anakuja na kupiga faini wala hujamkosea. Unatii. Kutii ni kule kujinyenyekeza chini ya kitu kibaya ambacho wakati mwingine usingekipenda. Mungu anasema hata kama hili neno mkilipima mkaona kwamba halipendezi, halina upendo, lakini imetoka kwenye changu, mkikubali hilo neno na kutii mtakula mema ya nchi. Nani anataka kula mema ya nchi? Basi kula mema ya nchi kwa kulitii neno la Mungu na kumtii Mungu na kutii neno lake na kutii maelekezo yake. Utayala na kusaza. Mungu alimwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka tulichokumaliza wiki za nyuma, mlango wa 16 anasema si wanalalamika kwamba hawajala nyama, watakula nyama mpaka zitawatokeza katika mapua yao, mpaka wazikinai. Unapumua nyama za kwale na kuku na nini. Tukikubali na kutii tutakula maneno mema ya nchi ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Biblia inasema huko ndiko kutengeneza na Mungu. Ni kuacha, ni kugeuka na kusemezana na Mungu. Semezana na Mungu katika neno lake, katika maombi yako. Tena katika kuna mambo mengi sana ya kuangalia hapa lakini kwa mfano mnakumbuka, sina muda wa kwenda huko, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alienda kumponya Naaman. Jemedali Naaman. Naaman alipopona ikabidi atake kutoa masadaka makubwa makubwa pale. Elisha kayakataa. Kwa sababu alikuwa anaona kwamba Naaman amekuja kupona tu lakini hana upendo, moyo wake hauko kwa Mungu wa Naaman. Alikuwa anaenda kuabudu miungu yake kule alikokuwa ametokea. Akakataa. Mungu naye ndiyo kanuni hiyo hiyo, akiona mioyo yetu haiko tayari anasema msiniletee matoleo yenu siyataki. Ndio sababu hatujaweka mbele sadaka kabla ya mioyo ya sadaka za nafsi. Biblia inasema sadaka za nafsi ndizo zinazompendeza Mungu. Nenda kasome katika, sifundishi habari za sadaka lakini zimepita humu nazo zimeongea. Na nilishawahi kusikia watu wanatushutumu. Wewe ile kanisa halitaki sadaka. Zilete kama unataka, atanguliza moyo kwanza, kitu cha kwanza. Kwa hiyo leo hii mtu anaambiwa njoo ukaponywe, uponyaji feki, anatangulizwa na 150,000 za sadaka. Sicho alichofanya Elisha nabii wa Mungu. Sicho anachofanya Isaya, sicho anachosema. Anataka kwanza watu watengenezwe na vitu vyao. Biblia inasema moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwa. Na kinyume chake. Alianza of course kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Sema mlango wa 6:19 anasema pale ilipo hazina yako ndipo na moyo wako utakapokuwa. Na kinyume chake ndivyo hivyo. Hivi vitu lazima vikae pamoja. Kama moyo wako uko kwa Yesu Kristo, kama mali zako ziko duniani na moyo wako utakuwa duniani. Kwa hiyo hata ukipelekea sadaka zitakuwa hazimpendezi. Mungu anavitaka lakini kweli? Ni Mungu anavitaka. Mtuendelee tumalize hizi hoja. Kwa hiyo hatua tumeona hatua za kutengeneza na Mungu. Ilikuwa ni hoja ngapi? Ya tatu. Hoja ya tatu. Sasa tumalizie kutengeneza na Mungu ikiwa ni pamoja na kuacha, kugeuka na kusemezana na Mungu. Jamani leo hii vile vile ni vizuri kuwa na tabia ya kusemezana na sisi kwa sisi. Kuwa kusemezana, watu wasiosemezana hawatengenezi pamoja. Nani ananielewa? Unaweza kukuta kuna mtoto hataki kabisa kusemezana na baba yake na mama yake. Anataka kae tu mbali. Hicho sio kipimo kizuri. Mkristo vile ambaye hapendi kusemezana na mchungaji wake pia ni aina fulani ya kukimbia. Ni vitu sio vizuri sana. Lakini sana sana tuanze na Mungu. Lakini tunaweza kuitumia kanuni hiyo kwa wanadamu hasa ambao Mungu ameweka kama mamlaka katika maisha yetu. Hoja ya tatu, hoja ya nne na ya mwisho. Mstari wa 19 kama nimeusoma. Mkikubali na kutii mtakula mema nchi. Twende hoja ya mwisho inasema watu, ni hoja ya nne na ya mwisho. Watu waliomwacha Bwana Mungu anawahesabu kama takataka. Watu waliomwacha Mungu ni takataka. Leo hii dunia iliyomwacha Mungu, makanisa yaliyomwacha Mungu, Wakristo na watu mbalimbali leo hii watu wanaamini sayansi kuliko Mungu, ndio sio? Haya, neno la Mungu likisema hivi na daktari akisema hivi, Wakristo wataamini nini? Hem, tuseme ukweli. Watamwamini daktari? Watamwamini daktari? Sikasema. Na ni Wakristo. Mimi kwa taarifa yenu niko kinyume. Nitamwamini Mungu. Taamini neno la Mungu. Ndio ilivyo. Ila daktari akiwaambia kwamba sasa kansa inataka kukumung'unyua itakuchukua ndani ya miezi 6, wanasema tunakataa kwa jina, wanarudi kumtafuta Mungu sasa. Huko nako ni uongo, huu ni unafiki huo. Daktari unamwamini, lakini akikupa hukumu ya kansa unasema naikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la unarudi Mungu anasema pana kaa kwa huyo huyo. Lakini Mungu pia ni mwenye rehema. Akiona tumesitiza atatufungulia vipi. Kwa hiyo hilo nalo tuliangalie. Watu waliomwacha Bwana Biblia inasema ni takataka. Tuanze mstari wa 21 mpaka 31. Tutakuwa tunapita mstari moja moja baada ya mwingine. Anasema mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Kinyume cha uaminifu ni ukahaba. Mke mwaminifu kinyume asipokuwa mwaminifu jina jingine anakuwa ni kahaba. Leo hiyo ni tatizo kwenye jamii, sio tatizo? Aha. Tatizo sio tatizo? Kubwa. Mungu anaendelea anasema yeye aliyejaa hukumu ya haki. Zamani Mungu anasema zamani hii nchi ilikuwa imejawa na hukumu ya haki. Leo hii watu hawataki habari za kitu kinachoitwa hukumu. Neno hukumu ni chuki kwa wanadamu hasa wa Kristo. Anasema walikuwa wamejaa hukumu na haki. Haki ilikaa ndani yake bali sasa wauaji. Leo hii nakwambia wanadamu hawapendi haki. Akitokea mtu mwenye asili ya kusema haki haki watu wanamtenga tenga. Atatuaibisha huyu. Atatutibulia mipango huyu. Ndio sio? Mungu anasema sasa huu mji umekuwaje uliokuwa umejaa haki? Na anasema mstari wa 22 anasema hivi. Fedha yako imekuwa takataka. Anaendelea. Divai yako imechanganywa na maji. Anasema hawa watu inaonekana kilichowafanya wanikatae wawe makahaba wasio waaminifu tena kwangu ni kwa sababu ya fedha zao, kwa sababu ya vinywaji walivyo navyo na utajiri wao. Kwa hiyo kwa mlango unaofuata Mungu analalamikia utajiri uliozidi. Leo hii dunia ni tajiri kuliko wakati wowote ule, na ndio wakati wowote ambao dunia imemwacha Mungu kuliko wakati wowote ule. Hivyo vitu vile vinaenda pamoja. Hivyo vitu vyote vinaenda pamoja. By the way, kina baba mnaonisikiliza. Kiwango cha utajiri wa mkeo ndio kiwango cha mkeo kukukataa. Ndio kipimo kimoja. Sisi ni wake wa Kristo, mabibi harusi wake. Mali yetu inapokuwa imeongezeka ndipo tunamkataa. Anasema sasa fedha zenu zitakuwa takataka na zimekuwa takataka. Anasema na divai yenu hivyo vitu mnavyoingia utajiri mapombe mnayokunywa na nini. Hapa alikuwa ongea pombe, alikuwa ongea divai. Anasema imechanganywa na maji. Yaani mlikuwa mnadhani ni vitu vizuri lakini imechakachuliwa. Yaani haina thamani tena. Mimi ndio nilikuwa naipa thamani. Wakuu wako ni waasi na rafiki za wezi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake. Leo hii jamii yetu imejawa na rushwa, ndio sio? Hupati huduma bila rushwa. Jamii imejawa na rushwa. Unaweza kuiona ni kitu cha kawaida kwa sababu tumezoea kitu kidogo na nini, lakini mbele za Mungu mwenye macho matakatifu inamuudhi Mungu. Unaweza kusema sasa ikimuudhi Mungu ataifanya nini? Ataihukumu dunia. Ataihukumu dunia. Leo hii Mungu ameshaanza kuihukumu Ulaya. Na hiyo hukumu haitaisha, itaila dunia nzima. Mungu ameshaanza kuihukumu Ulaya. Kuna watu hawalali, kuna watu nchi imeachwa, wamekimbilia, wengine wameenda kila taifa la Ulaya. Sio kusema kwamba ndo mara ya kwanza imetokea kwenye uso wa dunia, lakini vile vile sio mara ya kwanza dhambi inatokea duniani, lakini kila kitu na wakati wake.
Leo hii dunia imemwacha Mungu. Imejaa rushwa. Tusome kuanzia mstari wa 24 anasema hivi. Kwa hiyo asema Bwana Mungu yuko anaongelea kumwacha Mungu na kujali mambo yetu na utajiri na fedha zetu na maisha yetu na elimu zetu na sayansi zetu na mafanikio yetu na katiba zetu na vitu vyetu vyote vizuri. Mungu anasema hivyo vyote vinawafanya muwe matakataka na mali zenu ziwe takataka, msiwe na faida yoyote kwa lugha nyingine. Hivi kwa mfano mtu anapokuwa na utajiri usio na mwisho. Sana sana utamsaidia nini? Sasa atauacha vile vile. Wakati mwingine ni shetani tu anamdanganya. Sema leo hii ukiangalia ndani ya miaka 5 ya matajiri wa Tanzania waliokufa, zile mali sasa hivi zinagombaniwa, zinakaa zimepelekwa kwa mawakili, ziko mahakamani zinagawanywa, zinaharibika. Mali za Rwakatare sasa hizi wako mahakamani wanashindana. Rwakatare alizokuwa anaziiba madhabahuni na kwenye kuuza madawa ya kulevya. Nini kasema mtandao iko wazi. Anasema ni matakataka hayo yake. Haya, mali za Rwakatare zilikuwa takataka, hazikuwa takataka. Ni takataka. Huhitaji ikutokee, unaweza kuiona kwa mtu mwingine. Anasema kwa hiyo asema Bwana wa majeshi, mstari wa 24, mwenye enzi wa Israeli, nitapata faraja kwao hao wanipingao, nitatoa kisasi kwa adui zangu, nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea bati lako lote, nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Bado Mungu anatafuta katika hizo takataka, katika huko kumwacha, katika kile kitu anataka atakase watu wake. Ndio sababu anakupa kitabu cha Isaya ukisome ukielewe. Yaani Mungu hapendezwi na kwamba vyote vipotee kabisa. Leo kama unaangalia, sijaenda kwenye vitabu vingine kwa sababu mistari ni mingi. Nilikuwa nimeandaa Yeremia, nimeandaa vitabu vingi vingi vingi, lakini sina muda wa kwenda. Sitaki kuacha mistari bila kuimaliza hii. Na hoja sio kusema kwamba hazijitoshelezi, zinajitosheleza. Kwa hiyo anasema atakutakasa. Mungu hutakasa watu wake kwa neno lake. Huokoa kwa neno lake. Kwa kusanyiko lake kama hili, kwa kanisa linalomuogopa na kumtii na kumhofu Mungu na kumpenda. Mstari wa 27, Sayuni itakombolewa kwa hukumu na waongofu wake kwa haki. Mungu anasema ukombozi, haya hii vita, magonjwa, mambo haya yote ya hukumu na anasema na miji iliyoachwa imekuwa mahame na magofu vitaondolewa tu kwa haki na hukumu. Kwa kurejeza mambo ya Mungu katikati yao. Ndicho Mungu anachosema. Havitarejezwa kwa kusema Mungu tunaomba baba na kuombaomba, ni maombi ya ubatili. Kwanza ni kumuudhi Mungu. Hivi mtu kwa mfano ametoka amekufanyia kitu kibaya alafu anakuja na kuombaomba, anakuudhi mpaka kwanza aache, ageuke, aje msemezane, abadilike. Ndicho Mungu alichosema katika kutengeneza pamoja naye. Mstari wa 28 anasema hivi. Lakini kuharibika kwao wakosao nao wenye dhambi kutatokea wakati mmoja, hao wamwachao Bwana watateketezwa. Mungu anasema hawa watakuwa wazuri, watatakaswa, watafanya, lakini anasema hawa wamwachao Bwana ambao ndio wengi watateketezwa. Uteketezaji wa Mungu hauondoki. Vita, magonjwa, hukumu. Biblia inasema jua litatiwa giza vile vile. Mwezi hautatoa mwanga wake, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Na vitu vyote hivyo Mungu atavileta juu ya uso wa dunia. Huwezi ukavikataa hivyo. Lakini vingine vitaanza vile tunavyoviona. Hivi vingine jua kutoa giza miaka yote jua lipo na nini, sawa? Lakini vita utaviona kwa macho. Hivyo uhitaji hata kuamini kwa imani. Anasema kwa maana watatahayarika kwa sababu ya mialoni mlioitumaini, nanyi mtaaibishwa kwa sababu ya bustani mlizozichagua, kwa maana mtakuwa kama mwaloni ambao majani yake yakauka na kama bustani isiyo na maji. Hapa naongelea Mungu huwa anatumia taswira vitu vingi. Anaweza kutumia taswira.